Yes. Iko sawa? Yes, amjambo, kwa majina ni Melkizade kama Natembea Junior. Hii mambo ya Gladys ya Gachagua kutoenda kwa mazishi ya His Excellency Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi sioni kama ati kuna venye ati aliuziwa uoga na mtu kama Gladys Wanga ama ati Ruto kumkataza, hapana. Gachagua ni mtu ambaye amekuwa akichukia Raila Amolo Odinga from the start. Sasa tukufika saa hizi msema ati kwenda matanga yake Gachagua wakati Raila Amolo Odinga amekufa. Gachagua tunajua mahali ambapo amekuwa. Gachagua amekuwa huko Mombasa ana celebrate birthday ya first hiyo bibi yake Pastor Dorcas. Amekuwa anakata keki. Sasa yeye aliamua birthday ni ya maana kushinda matanga Raila Amolo Odinga. So mwezi sema ati sasa ati Gladys Wanga na Ruto alimkataza kwenda matanga, hapana. Hiyo naye hata kama sipendi Ruto lakini hiyo msimwekelee hiyo. Ati Gladys Wanga na Ruto alikataza Gachagua kwenda matanga, hapana. Gachagua mwenyewe aliamua with his own opinion kutoenda matanga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na ni sawa, hatuwezi mlazimisha. Hiyo ni kitu mtu anaamua. Kama vile la Uhuru, yeye ameishi huko kushinda hata Wajaluo wenyewe. Uhuru amekaa huko from the start mpaka sasa hizi nikidhani hata bado ako huko. So Gachagua mwenyewe aliamua asiende. Alikuwa ameenda birthday ya bibi yake, wakakata keki, wakaimba happy birthday. Hiyo wakati sisi tunalia, wanacheka, lakini ni sawa. Sisi hatuna shida na yeye. Yeye hata alifanya uzuri ya kukuja, juu angekuja kuna kitu angetusaidia. Lakini ati Gachagua ati alikatazwa na mtu, hapana, asiekelee watu hiyo. Tunajua mahali ambapo alikuwa. Yeye aliona birthday ni ya maana kushinda matanga ya baba. Ya shujaa kama baba. Ni sawa, hiyo hatuna shida nayo. Mimi mahali ambapo niko na shida ni hapo kwa Mutahi Kahiga. Na bado huyu Mutahi Kahiga, wacha nikwambie mzee. Unajua kwanza umetuonyesha kwanza wewe ni mtu mmoja mjinga sana. Juu matanga ya mtu kama kifo mtu kama baba ni kifo watu wamemourn dunia mzima. England imemourn, Jamaica mpaka Jamaica imemourn. Mtu kama Vybz Kartel, Justin Bieber, nani watu dunia mzima imemourn. Alafu unasimama hapa hivi Nyeri unasema ati umefurahia Raila Amolo Odinga kukufa. Shame on you. Na hiyo tabia inafaa uache. Na ukiwacha inafaa uache kwako kwa jikoni. Hiyo ofisi ya ugavana inafaa utoke as soon as possible with an immediate effect. Lakini pia hii mambo ya Mutahi Kahiga tusiweke kwa jamii ya Wakikuyu. Nasikia sasa kuna watu wanasema ati sasa ati Mutahi Kahiga alisema ati sasa Wakikuyu wamefurahia baba kukufa. Hapana. Mimi ni Mluya. Waluya, Wakikuyu, Waturkana, Wapokoti, Wapokomo, wote kabila zote Kenya mzima, dunia mzima imehuzunika baba kufa. So mtu mmoja mjinga kama Mutahi Kahiga akisema amefurahia, yeye anafurahia kwa sababu ya sababu zake, hakuna sababu zake za kufurahia. Lakini usema ati sasa mlima yote Wakikuyu wote wamefurahia Raila Amolo Odinga kufa, hapana. Hiyo pia ni uongo na tusiekelee jamii yote matope ya mtu mmoja mjinga. Mambo mengine napenda kuongelea hii mambo ya Gladys Wanga kurespond mambo juu ya Mutahi Kahiga. Mama, acha tukwambie, acha kiherehere. Tunajua kitu ambacho unajaribu kufanya. Unajaribu kuplay safe. Wewe hata uongee, utangulie kuongea mambo zingine, tulia. Mtu kama Babu Owino huyo ndo natambua, ndio mtu angerespond. Lakini juu ni mjanja, anajua mambo ambayo inaendelea. Yeye amenyamaza kwanza. Kiherehere punguza mama. Gladys Wanga punguza kiherehere na kuomba tafadhali. Ile kitu ambayo unataka kuja polepole. Najua unataka useme kidogo wa kufanya sijui kingpin, wa kufanya sijui unataka sijui nini kwa ODM, lakini mambo ya kurespond kiherehere, kuongeongea ovyo ovyo kwa media pia punguza mama. Kuja polepole, wewe bado mama, uko na watoto wa kuangalia bado nyumbani, uko na mzee bado unafaa umchunge. Kuja polepole, mambo zingine cheza safe. My message to Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kuna bills umesign without even public participation. Unangoja sisi tu tunalia, unaenda usiku kwako na watu wachache ambao unajua kina nani, unasign, unapitisha bill zingine. Our Article 33 of our constitution mnaiwekea jina nyingine ati cybercrime. What is cybercrime? Ati sijui nikichukua simu ya mtu nifute video zake ati miaka 5 kwa prison. How? Na tukielewana na huyo mtu amue anisamee, mnanifunga aje? Nikipost mtu ati vibaya miaka 10. How? How is that even possible? Hiyo ni vitu ambayo haiwezekani. Nasikia mambo iko kotini. Tafadhali hiyo koti tumewapatia muda ya kutosha, sisi hatuna haraka na tutaki mambo na serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi kama vijana tunataka utulivu kwa nchi yetu. Hiyo mambo inafaa itupiliwe mbali. Mimi kuna mambo zingine sina haja nazo, mambo kama ati ya shamba, kulipia shamba tax. Hiyo mimi I don't care. Juu mimi kiukweli mimi sina shamba. Sasa siwezi tetea kitu ambayo sina, natetea kitu ambayo niko nayo na nimeishi kuwa nayo.
Article 33, right yangu ya kuongea kama vile naongea hivi, siwezi fungiliwa. Wanataka turudi maisha kama ya Tanzania, maisha kama ya Uganda, maisha ya kufinyiliwa, na sisi hatuwezi kubali. So Mheshimiwa Rais, sisi hatutaki maneno na wewe, na ulifanya vizuri sana kupeleka maneno kotini, waiongelelee, watupilie mbali. Hiyo mambo ya shamba iko sawa, lakini hii mambo ya cybercrime hiyo kwanza hiyo jina toa hapo. Sisi tunajua ni nini unaua. Unaua our freedom of speech. Na hiyo tuwezi kubali. Ndio tuwezi kubali. Hiyo wakijaribu wafanye mistakes juu ati kwa mnataka, sisi nasi tutafanya tu tunajua sasa. Sisi ati tunakuthreat, lakini hata kama ni kuthreat iko tu sawa, sisi na hatuwezi uziwa uoga na vitu kama hiyo. Kwanza kitu ya kwanza ulifanya makosa, you did that without public participation, without letting us know kuna kitu unafanya. Kuna bili, hakuna bili inaweza pitishwa bila raia kuhusishwa. Unangoja sisi tunalia, unakuja behind our back, unasaini mambo yako, unaweka kalamu yako hapo na watu wako wachache na bibi yako jina nani wako. Sisi hatutaki kujua hiyo. Hiyo mambo ambayo umepitisha iko kotini, najua iko kotini. Koti shughulikia hiyo mambo na ushughulikie pia sisi kama interest sisi wa Kenya. Huwezi uwa mambo ya media. Media ni vita uwezani nayo we Kasongo. Wachana na media ikae. Pigana na vita zingine, kina Gachagua pigana nao, kina Bowino, kina Natembeya pigana nao, lakini media wachana nayo. Tafadhali toka kwa media. Hiyo mambo juu cyber crime wachana nayo. Hiyo tunakuomba na tutaki maneno na wewe. Hata kama ni two term ama one term, mimi hata sasa kujua hiyo maneno sasa. Lakini mambo ya cyber crime sijui nini, tunajua kitu ambayo unajaribu kuua. Unaua our Article 33 of our constitution. Hiyo wachana nayo. Nikikuja kwa mambo yetu sasa ya nyumbani, nilienda nyumbani kidogo. Mimi ni National Western Region Youth Representative hapa Nairobi. Na sisi kama vijana wa Western tumesema Natembeya ndio kingpin wetu. Na sisi wenyewe tumeamua. Tuwezi lazimishwa na watu kama kina Atwoli, watu ambao academic dwarf, watu ambao wakikushiba wanajisahau, wanalala. Hatuwakuwa kingpin wetu. Sisi hatuwezi kubali. Mzee mtu kama huyu Mudavadi, mtu kama Wetangula, hao ni watu wajui hata wajui kitu kuhusu Waluhya. Mtu kama huyu Atwoli, Atwoli ni sifa tukijipiga tukifua. Atwoli sisi tafadhali kubaliana na hali vile mambo iko. Natembeya ni kijana mdogo, M-Pesa ya mbaba. Kijana mdogo anapiga shughuli inaonekana. Wewe ni mzee hata tujui unatoka wapi. Wewe hata nasikia wewe si Mkenya, uko na sijui, uko na ile citizenship sijui ya wapi, sijui ya nchi gani na gani. Wewe hata wewe ni mtu ambaye ueleweki. Wachana na sisi kama Waluhya, sisi hatukutaki. Tumekukataa, unatulazimisha. Unatulazimisha. Sisi tunataka Natembeya. Na wewe Atwoli huwezi tulazimisha. Tumekukataa na hatukutaki. Natembeya wewe, mtu asikuuzie uoga, mtu aseme ni kijana mdogo. Hata Biblia yenyewe inasema wisdom is not about age. Unaweza kuwa mzee lakini mzee mjinga. Juu wazee wajinga pia huzeeka. Na unaweza kuwa kijana mdogo lakini uko na akili ya kufanya kazi kama His Excellent George Natembeya. Sasa Atwoli wewe na kina Mudavadi kina Weta, mambo yenu ambayo mnafanya tunaziona tu. Tunaona tu 18. Na hakuna kitu mtafanya, hatuwataki na mwezi tulazimisha. Sisi kama vijana wa Western Region tumesema Natembeya tosha, na Natembeya ndo kingpin wetu. Natembeya akisema lala tunalala. Natembeya akisema amka tunaamuka. Akisema tusikule hatukuli. Atwoli wewe hatukutambui, wewe unasimama unajipiga kifua, hatuvangi nguo mara mbili. Hiyo nguo ni yako, ukitaka vaa mara zero tupa. Pesa ni zako, nguo ni yako. Watu kama kina Mudavadi, watu ambao wakikula wanajisahau. Mtu kama Mudavadi akikula analala. Weta akikula hata hajui kama ana survive, hata analala. Sasa sisi tunajua Natembeya. Na Atwoli huwezi tulazimisha. Nasikia kuna wakati umeita watu hapo Bukhungu Stadium unajipiga kifua ati I've only spent 200 million. 200 million ni pesa mingi ukifanya kitu ya maana. Kuita Waluhya Bukhungu Stadium kuwapea soda, hiyo si kitu ya ati sasa itakufanya ukuwe kingpin. Hapana. Kingpin ni kupiga kazi kama vile Natembeya anaonyesha. Natembeya ni mtu ametoa mpaka ng'ombe kwa matanga Raila Amolo Odinga. Tumekula nyama, watu wamekula ugali kwa mahindi Natembeya. Huyo Atwoli ulikuwa wapi? Vitu kama ikifanyika hata ulikuwa hujui. Hata huna habari. Wewe ni mtu hata tunasikia wewe si Mkenya, mara Mjamaika, mara Msudanese, mara Mkongo. Sasa wewe ni mwinji gani? Alafu unataka kuwa kingpin wetu. Sisi hatukutaki na huwezi tulazimisha. Mudavadi wewe hata wewe ni AOB, yani any other business. Wewe tangu wewe hata tuwezi kuongelea, wewe ni bure. Mtu ambaye natambua ni George Natembeya. Kijana mdogo, M-Pesa mbaba, anapiga shughuli inaonekana. Ametoa ndume tumechinja kwa matanga Raila Amolo Odinga, ametoa mahindi tumekula ugali kwa matanga Raila Amolo Odinga. So hawa watu wengine ni others. Mtu kama Sifuna pia naona anapiga shughuli kidogo, pia huyo anaweza kuja nyuma Natembeya afuate nyayo. Pia tunaona anapiga shughuli kwa ODM.
Mambo ikuwe sawa. Na hii mambo ya ODM, sisi kwa sisi, mimi as personal, mimi ni member wa ODM. Na ODM tunajua iko safe kwa mikono ya Babu Ongili Owino na Edwin Sifuna. Hawa watu wengine kama Gladys Wanga, hawa mama wa kupiga kelele, hawa kiherehere mingi hawa. Hawa tukiwaachia ODM, within 2 days ODM hakuna. So tuwezi risk Babu Owino na Edwin Sifuna, hao ndio watu ambao wanaweza peleka ODM mahali. Ni hayo tu na sina mengi, lakini Ruto one term.